Jina langu ni Jacob Mbuya na sasa ni wakati wa kwenda viwanjani. Shirikisho la soka nchini TFF limethibitisha tarehe ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba na Azam ambao utafanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na kocha mkuu wa timu ya taifa ya soka la ufukweni amekiongezea nguvu kikosi chake kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Ivory Coast siku ya Jumamosi. Taarifa zaidi inasomwa na Lydia Lazaro.
Azam na Simba Jumamosi ile ile. Kumekuwa na taarifa zinazosema tarehe ya mchezo wa Simba na Azam imebadilishwa. Afisa habari wa shirikisho la soka nchini Alfred Lucas anathibitisha tarehe ya mchezo huo ni 17 siku ya Jumamosi kama ilivyopangwa.
Azam wameielewa hoja ya TFF na navyozungumza nanyi ni kwamba mchezo utafanyika kwenye uwanja wa Uhuru saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo ratiba iko vile vile, yale maelezo kwamba ratiba inapanguliwa, hapana.
Na wakati huo kocha wa timu ya taifa ya soka la ufukweni John Mwansasu ameongeza nguvu katika kikosi chake kuelezea mchezo wa marudiano dhidi ya Ivory Coast.
Na unavyojua kwenye beach soccer inatakiwa mchezaji ambaye hata anaporushiwa ana uwezo akaucheza mpira ukiwa bado si uko juu. Kwa ajili beach soccer unapopiga sana mpira unapokuwa uko juu rahisi kupiga kuliko mpira unapokuwa uko chini. Kwa hiyo Banka nimeangalia uwezo wake, ana uwezo mzuri wa kucontrol mpira hata kama unakuja juu, at the same time kugeuka na kupiga.
Mohamed Banka ni mmoja wa nyota walioitwa na mwalimu Mwansasu. Hapa anaeleza mchango wake katika kikosi hicho.
Ni mambo haya kwenye mpira wa miguu na beach soka, kwa sababu mpira wa miguu tunatumia ile kitu kwa sababu ni ujanja ujanja fulani. Kwa hiyo vitu kama vile inahitaji ujanja ujanja kwenye ile beach soka. Hata unaona wachezaji walivyokuja Ivory Coast, baadhi yao walikuwa wana feinting, wana nini, umeona ujanja ujanja na akili nyingi.
Ivory Coast itaikaribisha Tanzania siku ya Jumapili katika michezo wa marudiano wa kufuzu fainali za mataifa ya Afrika zitakazofanyika mwakani nchini Nigeria. Mchezo wa awali Tanzania ilikubali kichapo cha magoli 7-3.
Arsenal na PSG kukata utepe katika ligi ya mabingwa Ulaya na majeraha ya mweka John Terry nje kwa siku 10. Taarifa zaidi yupo hapa Gwalugano Mwakarobo.
Hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya inategemewa kupigwa usiku huu, ambapo huko nchini Ufaransa PSG itawaalika Arsenal. PSG ambayo tangu imefungwa na Monaco haijarejea kwenye ubora wake wa msimu uliopita imetaja kikosi chake cha wachezaji 18 cha kuikabili Arsenal bila kuwepo kwa jina la winga Hatem Ben Arfa. Arsenal ambayo imeshinda michezo miwili iliyopita ya ligi kuu japo haijaonyesha kuwa ni timu ya ushawishi msimu huu. Michezo mingine itakayofanyika usiku huu ni Barcelona dhidi ya Celtic, Manchester City itawakaribisha Borussia Mönchengladbach, huku Basel itawaalika Ludogorets. Kwingineko, Benfica itacheza na Besiktas, huku Dynamo Kiev ikicheza na Napoli, na mchezo mwingine ni baina ya Bayern Munich dhidi ya Rostov. Mlinzi wa Chelsea John Terry atafanyiwa uchunguzi wa kifundo cha mguu aliyoumia kwenye mchezo uliomalizika kwa sare dhidi ya Swansea. Terry mwenye umri wa miaka 35 huenda akakosa mchezo wa mwishoni mwa juma baina ya timu yake Chelsea dhidi ya Liverpool kwenye ligi kuu ya England.
Na huo ndio mwisho wa Viwanjani, alkadhalika pia ndio mwisho wa Habari Clouds. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu www.habariclouds.com, akaunti yetu ya Twitter Clouds TV Habari, Instagram Clouds TV Habari na Facebook Clouds News, YouTube Clouds TV Habari. Pia unaweza ukatuma ujumbe kwa njia ya SMS au kupitia WhatsApp na namba zetu ni 0798 885 045. Nikutakie usiku mwema kwa niaba ya wote walioandaa na kukuletea taarifa hii. Mimi ni Jacob Mbuya, nilikuwa na mwenzangu Harris Kapiga. Endelea kuiangalia Clouds TV